Habari, hii ni Wide Vision Entertainment na mimi ni Grayson Daniel. Karibu. Maisha ni safari, safari ambayo ndani yake kuna safari nyingi sana, safari ambazo zinaweza kuwa na matokeo chanya ama hasi kwenye safari yako ya msingi. Wanasema ukitaka kwenda mbali nenda mwenyewe, ila ukitaka kwenda haraka nenda na wenzio. Hapo ndipo shida inapoanziaga. Unaweza ukaanza vizuri sana mwanzo ukiwa mwenyewe, ila punde tu unapojaribu kuwaruhusu watu wengine waingie kwenye safari yako ya maisha na kuanza nao safari nyingine, mambo hubadilika. Sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ana nia ya kuendelea na wewe. Hapana, wengine ni kama watembezi waliokutwa na mvua njiani, anajificha na mvua ikikatika anaendelea safari yake. Unajua kuna lea nyembamba sana inayotofautisha kati ya kupenda na kutamani. Ni ngumu sana kujua ukweli. Kila anayekuja kwako atasema anakupenda, hakuna atakayesema anakutamani hata mmoja. Na ukweli wa mtu unatokea moyoni na sio kwenye macho. Nakumbuka zamani tulikuwa tunaambiwa kuwa ukitaka kumjua mtu kama anasema ukweli, unamtazama machoni. Kwa zamani ilikuwa inafanya kazi, ila kwa siku hizi hapana, hata macho yanadanganya pia. Utamwangalia machoni naye atakuangalia kwa kujiamini sana. Maneno yake ni kama anasema ukweli, lakini hamaanishi anachokisema. Wengi ni wabinafsi, wanajiangalia wao tu na si wengine. Anaposema anakupenda, anasema kwa sababu, na ukimuuliza sababu ya kukupenda ataisema, na ni lazima utatabasamu. Mpita njia ana ulimi mtamu, ukimpa nafasi ya kuongea utajihisi wewe ni mmiliki wa dunia nzima. Nakumbuka kuna mtu alishawahi kuniambia, kama nikuacha uniue. Hivi unaelewa alichokisema? Anakwambia maneno mpaka unaogopa, unatetemeka, lakini baada ya muda hayapo. Mvua ikikatika, anaenda safari yake. Kuna muda najiuliza, kwa nini tunapenda? Kwa nini tunawaruhusu watu waingie kwenye maisha yetu na kuyavuruga? Kwa nini tusiishi wenyewe tu pasipo mtu mwingine? Hayo ni makosa yetu ya kuwaruhusu watu ambao sio waingie kwenye maisha yetu. Mpita njia alipopita kwenye maisha yangu kwa mara ya kwanza, nilikaa na maumivu kwa miaka zaidi ya 5. Nimembeba moyoni, kila nikimkumbuka na mlaani, naumia mara zote. Nilitamani siku nikimuona nimpige, yani nimfanye ajue ni kiasi gani ameniumiza. Nilitamani nimuumize na yeye hahisi maumivu yangu. Ila siku moja nilijiuliza maswali ambayo yalibadilisha mtazamo wangu kwa ujumla. Nilijiuliza, na yeye ananiwaza kama ninavyomwaza mimi? Hivi huu muda ninaotumia kumfikiria yeye ananifikiria na mimi? Namkumbuka muda wote, je, na yeye ananikumbuka? Jibu likaja hapana kwenye kila swali nililojiuliza. Sasa kwa nini nimkumbuke wakati yeye ameshanisahau? Kwa nini namuwaza wakati hata mpango na mimi hana?
Tangu hapo niliacha kila kitu na sikuhisi maumivu tena, maana nilijua kuwa hakunipenda. Ngoja niulize swali moja halafu nitalijibu mwenyewe. Hivi ni kwa nini watu wazuri wanapata watu ambao sio kwenye mapenzi? Majibu ya hili swali yapo mengi, ila kwangu mimi nahisi ni kwa sababu tunayakubali mapenzi ambayo tunahisi tunastahili. Kinachoumiza kwenye mapenzi ni matarajio na imani. Tunakuwa na imani kubwa sana na watu ambao tumewapa nafasi katika mioyo yetu. Ikitokea matarajio yameenda kama sivyo tulivyopanga, hicho ndo chanzo cha maumivu. Unajua, maumivu ni udhaifu unaishi ndani ya miili yetu, na sote ni wadhaifu, ila maumivu unayopata sasa yakukumbushe kufanya vizuri na kutorudia makosa na kuzidi kuwa imara. Nataka nikwambie, chochote kitakachokukuta ama kupata kwenye mapenzi, songa mbele, chagua maisha, achana nayo, songa mbele. Niamini mimi, yupo atakayekupenda. Najua hautaamini, ni sawa, hata mimi sikuamini pia. Mapenzi ya kweli yanapimwa na muda. Kama anakupenda kweli, muda utaongea. Kama kuna kiumbe mbaya hapa duniani, basi ni mtu anayejua kuzikontrol hisia zake.